Safari ya kumepambazuka. Radio One Stereo bado iko na wewe asubuhi hii, na sasa ni habari nyepesi.
Na msikilizaji wa Radio 1 Stereo popote pale ulipo, karibu katika habari nyepesi nyepesi kutoka hapa Radio 1 Stereo. Karibu katika habari nyepesi nyepesi kutoka hapa Radio 1 Stereo. Labda nianze na bashrafu hii. Kuna jamaa alikuwa anapita nje ya wodi ya vichaa akasikia mtu anasema 13 13 13, akaamua kusogea sehemu ile na kuamua kuchungulia kuweza kuona ndani kuna kitu gani. Ile kuchungulia tu akamwagiwa michanga usoni. Baadaye ile sauti ikabadilika, kawa anasema 14 14 14. Sasa kama uko tayari nikuelekeze hiyo sehemu ni sehemu gani, ili naweza ukachungulia uone nani ambaye alikuwa anatoa hesabu hizo. Nitafute nitakuelekeza. Habari hizi nyepesi nyepesi asubuhi hii leo tunaanzia kule Moscow. Habari nyepesi nyepesi asubuhi hii leo tunaanzia kule Moscow. Ndege moja ya shirika la ndege la Rossiya Airline imechelewa kuondoka uwanja wa ndege kwa muda wa saa 7 baada ya abiria mmoja mwanamke kuomba ashushwe ili akamtaliki mume wake. Ndiyo, ni ndege moja ya shirika la ndege la Rossiya Airline imechelewa kuondoka uwanja wa ndege kwa muda wa saa 7 baada ya abiria mmoja mwanamke kuomba ashushwe ili akamtaliki mumewe. Wanataka kufahamu nini kilitokea? Sikiliza hii. Sakata hilo lilitokea katika uwanja wa ndege wa Moscow muda mfupi tu kabla ya ndege hiyo kuanza safari ya kuelekea mji wa Vladivostok. Bila ya kueleza sababu za kutaka kwenda kumtaliki mumewe, mwanamke huyo aliinuka toka kwenye siti yake na kumuita mhudumu wa ndege na kumwambia kuwa ameghairi safari na anataka kushuka. Mhudumu wa ndege alimweleza kuwa asingeweza kuruhusiwa kushuka kwa sababu bado sekunde chache tu ndege ipae, lakini mwanamama huyo hakutaka kusikiliza la mwadhini wala la madiswala na kueleza kung'ang'ania ashushwe na kusababisha tafrani iliyofanya ndege hiyo ipoteze muda wake na muda wa kusafiri kwa saa 7. Baadaye mwanamke huyo alitoboa siri ya kuwa anataka ashuke ili akampe talaka mumewe kwa sababu si mwaminifu. Bila shaka hapo ulipo unataka kujua kwa nini amesema mumewe si mwaminifu. Endelea kusikiliza habari nyepesi nyepesi, na tutoke huko Moscow kwa sasa tuelekee kule Los Angeles nchini Marekani. Mwanamke mmoja mzungu na mume wake mzungu wanatarajia kufungua kesi ya madai kwa warithi wa mali za Michael Jackson kwa madai kuwa Michael Jackson amesababisha wapate mtoto Mwafrika, yani mtoto mweusi. Mwanamke mmoja mzungu na mumewe mzungu wanatarajia kufungua kesi ya madai kwa warithi wa Michael Jackson wakidai kuwa amesababisha wapate mtoto Mwafrika, yani mtoto mweusi. Kilichowafanya wafikie uamuzi huo ni kuzaliwa kwa mtoto mweusi ndani ya ndoa yao ambaye mama yake Kira Johnson anadai ametokana na yeye kufunga ndoa na mzuka wa Michael Jackson. Katika madai yake ambayo yanaungwa mkono kwa 100% na mumewe, Kira anasema mwaka jana 2015 walipotembelea lunch ya Michael Jackson, mkewe aliota amefunga ndoa na mwanamuziki huyo ambaye tayari alishafariki tangu Juni 25, 2009. Kira anasema kwanza hakutilia maanani ndoto hiyo wala hakumweleza mumewe, ila baada ya kujifungua mtoto huyo mweusi aliamini kuwa alichoota kilikuwa kitu cha kweli, na sasa yeye na mumewe wanataka warithi wa Michael Jackson wawajibike kwa gharama za matunzo ya mtoto huyo pamoja na fidia nyingine za kuingilia ndoa yao. Haya ndio maana wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firaun. Ni habari nyepesi nyepesi kutoka hapa Radio One Stereo. Na sasa tuangazie lojiri kutoka hapa Bongo. Kwa sasa tutazame nyepesi nyepesi hii ambayo imejiri kutoka hapa Bongo. Mtu ukiwa unapenda kazi yako, hata hali iweje, utajitahidi uende kazini ili mradi ukatekeleze majukumu yako. Mtu ukiwa unapenda kazi yako, hata kama hali iweje, utajitahidi uende kazini, lakini vikizidi huna budi utarudi nyumbani tu. Nasema hivi kwa sababu jamaa mmoja aitwaye Sande, mkazi wa maeneo fulani ya Kigamboni, ameamka asubuhi sana Jumamosi, mvua ikiwa inanyesha, akang'ang'ania kuwa anakwenda ofisini.
Akatoka nje na kuwasha gari lake, lakini hola, gari haikuwaka. Ikabidi achukue uamuzi wa kusogea hadi katika kituo cha daladala, licha ya kuwa kituo hicho cha daladala kipo mbali na nyumbani kwake, tena akiwa hana mwamvuli. Kufika njiani, hali ilikuwa mbaya zaidi, kwani mvua ilizidi kunyesha. Alipofika ikabidi arudi. Alipofika nyumbani akavua nguo ambazo zilikuwa zimenyeshewa na mvua na kupanda tena kitandani pale, japo alale kidogo, mvua ikatika, atoke ajiandae upya ili apate kuelekea kazini. Alivyopanda kitandani kwa upole kabisa akamnong'oneza mkewe. Yani baada ya kuvua zile nguo ambazo zimeloa, akapanda kitandani, mkewe alikuwa amelala, akamnong'oneza masikioni, ilhali mkewe yuko katika lindi la usingizi. Yani huku nje hali ya hewa ni mbaya sana. Huyu Sande sasa anamnong'oneza mkewe masikioni, yani hali ya hewa huko nje ni mbaya sana. Mke akasema, si ndio nimemshangaa huyu mume wangu, eti kaenda kazini yani ana kiranga kweli kweli, utafikiri analipa milioni 100, lakini bora liende zake kwa kazini. Karibu sana John. Usipende kujua nini kilitokea na usipende ushahidi wa yale ambayo yaliendelea mara baada ya kauli hiyo kutoka kwa mke huyo.
Tanzania's favorite radio station.
Radio.